Naam, ni sehemu hapa ambapo zimekutwa jezi feki na msemaji wa Sandaland Group yuko hapa akiwa anaendelea kupitia pitia zile jezi zingine ambazo ziko hapa. Ni mashehena mengi sana ambayo yamekutwa hapa.
Unakuja
Jezi za Simba na Yanga zimekutwa hapa ambazo ni fake kama ambavyo unaona hivi. Jezi hizi zote ni jezi feki kama hivi ambavyo unaona, hizi zote ni jezi feki ambazo zimekutwa kwenye hili eneo. Jezi ambazo sio OG, jezi ambazo hazihusiani na Sandaland wala GSM. Kuna jezi za Simba, jezi za Taifa Stars, jezi za Yanga zipo, na jezi hizo zote zimetengenezwa kwa size zote, za watoto, za wakubwa.
sasa niwaambie kitu ambacho ni kibaya zaidi. Mtu anafeki mpaka jezi ya Taifa Star. Maana yake huyu ni mwanaharamia mmoja mbaya sana wa uchumi wa nchi yetu. Naomba na taifa kupitia waziri wa michezo Dr. Ndumbaro, tunakuamini. Hili kitu uichukulie userious, hawa watu wapelekwe mahakamani. Hii ni mbaya zaidi. Juzi tu hapa TFF kupitia Dr. Damas Ndumbaro waliloji uwekezaji mkubwa wa Sandaland kwenye jezi za Taifa Star. Na nyewe mnajua. Na nyewe mlikuwepo. Leo hii kabla hatujatoa jezi na kuziingiza sokoni, tayari jezi ya Taifa Star imeshaingizwa. Umeelewa? Maana yake unakwenda kuua mpaka timu yako ya taifa. Si ndio maana yake ndio hii. Hii hela itayopatikana kwenye jezi hii haiendi kusaidia timu ya taifa. Hii hela itayopatikana kwenye jezi feki, maana yake inaenda kuua uchumi na hadhi ya taifa letu, kwa sababu timu ya taifa ni sembo na nembo ya nchi yetu, si sawa? Na ndio maana ina bendera ya Tanzania, ina alama na baadhi ya bendera ya Tanzania. Bendera ya Tanzania hii hapa. Huu ndio uzalendo wetu. Kwa hiyo haina mchango wowote wa kuweza kusaidia nchi yetu. Huyu bwana sio mzalendo. Ameamua kuua na kuharibu uchumi wa nchi yetu, kwa maana ameamua kuua na kuharibu nembo ya nchi yetu kwa kutumia jezi feki za Taifa Star. Taifa Star inahitaji uwekezaji wa fedha. Wachezaji wanahitaji kupata fedha. Uwekezaji wa fedha unatokana na kuuza brand ya taifa. Kwa hiyo Sandaland Group imetoa hela kwa wachezaji, inaenda kutoa hela kwa tournament zile na kuvisha mavazi yale. Maana yake unakwenda kuweza kuwekeza na kusaidia uchumi wa vilabu yetu au timu yetu ya taifa kwenye level ya taifa. Lakini mtu mmoja ana feki, hata jezi haijafika sokoni. Maana yake sasa zile jezi za Taifa Stars zikija, nani ananunua na wakati ziko tayari sokoni na zinauzwa labda 5,000 5,000 huko 10,000 10,000? Maana yake ni nini? Vilabu vyetu haviwezi kufanya competition kubwa ya kimataifa, maana yake vitakuwa havina resources. Huyu ni uharamia mkubwa na mmeona nyie jamani, si mashahidi? Sasa shehena hizi hapa niwaonesheni. Twendeni tukaangalia shehena moja hadi nyingine. Hizi ndio shehena.
Naam, shehena hizi kama ambavyo unaona ni shehena feki, zingine hizi zikiwa zinaendelea kufunguliwa hapa.
Hii hapa shehena ni ya jezi ya Yanga ambayo ukichukua jezi original na hii jezi mtu atafikiri ni sawa sawa, si sawa? Kwa hiyo yoyote yule anaweza kanunua hii jezi akijua imetoka na GSM. Kwa maana ndio official supplier kiti wa nani? Wa Yanga, si sawa? Kwa hiyo anahujumu. Hii yote ni majezi. Twendeni nikuoneshe mashehena makubwa kabisa. Umeona? Hii yote ni jezi. Umeona? Wapigeni picha, pigeni picha. Waandishi wa habari pigeni picha. Hii yote ni jezi. Yote hii ni jezi. Nyingine hii hapa imefurikwa ni jezi. Ile pale ni jezi. Pigeni picha. Hii, you see? Hii yote ni jezi. You see? Umeona? Na hiyo yote ni jezi. Kwa hiyo ninaposema kontena mbili, maana yake watazamaji mmeelewa na waandishi wa habari mmeelewa kwamba nilikuwa nina maana ya kontena ngapi? Mbili. Asanteni sana.